Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka nisome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 28. Kuna namna Mungu anataka kusema na wewe. Maandiko yanasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Huwaleta mpaka bandari walioitamani. Tunaona kuna mambo hapa muhimu ya kuyaelewa, kwa sababu Biblia inaeleza ya kwamba hawa watu wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Walipoona wanapita katika dhiki, wakamlilia Bwana. Hawakuangalia vitu vingine, hawakuangalia watu, hawakuangalia mazingira, wakamlilia Bwana. Na walipomlilia Bwana katika dhiki zao, Bwana akawaponya na shida zao. Ya kwamba tu kwa sababu waliamua kumlilia Bwana katika dhiki yao, Mungu akawaponya. Huwa kuna namna ambapo mtu anapoenda kumlilia Bwana katika dhiki yake, Mungu huwa anamponya. Mahali ambapo umemwamini Bwana katika dhiki zako, katika dhoruba, umemwamini Bwana, Bwana anakuponya kwa sababu umemwamini yeye peke yake. Maana umekataa kuyaamini mazingira, umekataa kuwaamini watu, umekataa kuamini vinavyokuzunguka, umeamua kumwamini Bwana. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida yao. Alafu anasema huituliza dhoruba ikawa shwari. Anaituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Tunaona kwamba katika dhoruba kubwa, tunapoongea kwa habari ya mtu akiwa katika dhoruba, wale wanaofanya uvuvi wanaelewa kuna dhoruba huwa inatokea, upepo unatokea, mawimbi yanatokea, wanamlilia Bwana, wanamwangalia Bwana, wanakosa tumaini juu ya vitu vingine, wanaelekeza tumaini lao kwa Bwana. Bwana huituliza dhoruba, anainyamazisha ile dhoruba na kupafanya pawe shwari. Mawimbi ya ile dhoruba yananyamazishwa kimya. Ukisoma hata katika kitabu cha Agano Jipya, kipindi Yesu anatembea na wanafunzi wake mahali mbalimbali, kuna nyakati walikuwa katika dhoruba kubwa katikati ya bahari, wakalia, wakamlilia Bwana, wakamwamsha. Alikuwa Yesu amelala, halafu Yesu akauliza, mnaogopa nini? Akaituliza ile dhoruba, pakawa shwari kuu. Wakashangaa kuona, kumbe katika uwepo wa Bwana, kumbe hata dhoruba, hata bahari zinatiishwa. Nataka nikwambie, sio bahari tu, hata magonjwa ndani yako yananyamazishwa kimya na kuondolewa. Hata dhoruba ya stress ndani yako inanyamazishwa kimya na kuondolewa. Hata ile dhoruba kwenye ndoa yako inanyamazishwa kimya na kuondoka. Umlilie Bwana peke yake. Walipomlilia Bwana, Bwana akawaponya. Maandiko yanasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia yale mawimbi, wametulia, ile dhoruba imetulia, wakafurahi. Na mimi ninaomba siku ya leo Bwana akakufanye ufurahi, ile dhoruba unayoipitia ikakae kimya, uharibifu ukaondoke, mateso yakaondoke ndani yako, hofu iondoke ndani yako. Usiogope juu ya jambo unalolipitia, Yesu anaweza. Usiogope juu ya hali unayoipitia, hakuna jambo gumu asiloliweza Mungu wetu. Anasema amini tu, amini tu, dhoruba hiyo itanyamazishwa kimya. Amini tu, amini tu, dhiki yako itakaa kimya. Amini tu, shida na mateso yako yataondoka. Amini tu, Bwana atakuja, atakuponya na shida zote. Hutalia tena juu ya hiyo dhoruba, kwa sababu hiyo dhoruba itatulizwa kimya na patakuwa na shwari kuu. Ninaitamkia shwari kuu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na ninavyoongea hivi, nguvu za Mungu zinatembea, utashuhudia hiyo dhoruba itakapoondoka. Na nataka mtu mmoja ashuhudie kwamba kuna namna unaposikia ibada hii, dhoruba ya mtu mmoja inaondoka. Mungu huwa alituma neno, anapolituma neno huwa linaenda kuyatimiza makusudi yake. Maandiko yanasema kama vile mvua inyeshavyo kuinyeshea ardhi, hata ikampa mlaji chakula na ikampa mkulima mbegu, ndivyo ilivyo neno la Bwana linaloachiliwa kwa mtu, huwa halirudi bure, bali huenda kulitimiza makusudi yake, na huwa linaachilia matunda. Lile neno la Bwana linaachilia matunda, na ndio maana anasema palipomea mchongoma patamea msonobari, palipomea mbigili patamea mhadesi. Jambo hilo likawe la kumpa Bwana jina. Nataka Mungu akapate jina juu ya changamoto unayoipitia. Mahali ulikata tamaa ukasema mme wangu hawezi badilika. Mahali ulikata tamaa ukasema kuna jambo haliwezi kufunguka kwangu ama kwa mme wangu ama kwa watoto wangu, Bwana hulituma neno, na palipomea msonobari, palipomea mbigili patamea msonobari, palipomea mchongoma patamea mhadesi. Nini maana yake? Palipo na uharibifu, ghafla uharibifu utaondoka. Nataka Bwana umwamini Bwana awezaye kutuliza dhoruba na pakawa shwari kuu. Patakuwa shwari kuu kwenye maisha yako. Na ndio maana anasema hivi, ndipo walipofurahi kwa kuwa wametulia. Walifurahi kwa kuwa mawimbi yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Kuna mahali unataka kwenda katika ulimwengu wa roho, mahali unapotaka kwenda Mungu, lugha ya kiroho ni bandari, mahali unapotaka kutua. Unatamani kweli, lakini kuna dhoruba haitaki kukufikisha mahali unapotaka kwenda. Mahali ambapo ndipo bandari yako, ndipo mahali ambapo unaweka matuo yako. Unatamani utue mahali fulani, unatamani uchumi wako utue mahali fulani, unatamani amani ya moyo wako itue mahali fulani. Na kuambia hivi, Bwana hukupeleka asubuhi ya leo katika bandari uliyoikusudia. Mimi sijajua unapitia changamoto gani. Yesu yupo. Yesu yupo atakayetenda muujiza leo. Leo ni siku yako ya kushuhudia, na unaenda kushuhudia ya kwamba Bwana amekuhudumia. Unaenda kushuhudia ya kwamba umekutana na mkono wa Mungu. Unaenda kushuhudia ya kwamba Bwana amekuondolea hofu. Unaenda kushuhudia ya kwamba Bwana amekuondolea magonjwa. Unaenda kushuhudia ya kwamba Bwana amekuondolea hali mbaya ya uchumi. Unaenda kushuhudia kuna mtu mmoja leo analipiwa madeni yake. Utaona kuna mazingira yanayokuja kwa nguvu kwa ajili ya kukulipia madeni. Uwe unajua ni Bwana anakupeleka kwenye bandari uliyokusudia, na hayo madeni lazima yakuachie na utakuwa huru, tena huru kweli kweli. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umesema na maisha ya mtoto mmoja ambaye amekulilia na anakuhitaji, lakini umeongea na mtoto mmoja ambaye alikata tamaa. Unaongea na yule ambaye alikuwa haoni tumaini jipya tena kwa mambo anayopitia na hali anayoipitia, lakini we Mungu ulivyo mwema na mwaminifu, unaituliza dhoruba, nayo itakuwa shwari kuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa maana hakuna dhoruba usiyoweza kuituliza Mungu wetu. Hakuna uharibifu usioweza kuondoa katikati ya watu wako. Hakuna jambo gumu usiloliweza. Umesema ombeni nanyi mtapewa, kwa maana wewe Mungu unayo mamlaka, unayo nguvu na una kila kitu cha kuwapa watoto wako wakiomba. Asubuhi ya leo ombi langu ni moja tu, Bwana, ondoa dhoruba, achilia shwari kuu ndani ya mtoto wako huyu na umpeleke katika bandari aliyokusudia. Baba, ninakushukuru kwa maana mtoto wako katika mapito yapo matarajio yake. Mtoto wako katika hali ngumu yapo matarajio yake. Yale matarajio ndio bandari. Baba, ninaomba ukampeleke kwenye bandari aliyoikusudia katika jina la Yesu. Mungu liye hai, ninaomba utende muujiza sasa hivi. Kuna mtu anaumwa, nataka Mungu liye hai akakushuhudie wewe, kwa maana unaenda kumwamsha mahali alipokuwa anaumwa. Natamka uponyaji kwa mtu aliyekuwa anaumwa wakati huu. Natamka uponyaji. Kuna vazi la magonjwa linakuvuka kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, homa, magonjwa kwenye ufahamu, stress, ninaamuru ikuvuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru uponyaji kwenye kila kiungo cha mwili wako, kwenye kiuno, kwenye miguu. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uponyaji wa mwili wako wote, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo mguu wako. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji wa vidonda vya tumbo, kujaa gesi. Ninatamka uponyaji katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, natamka uponyaji juu ya mtoto wako anayepitia hali mbaya, miwasho kwenye mwili wake, ngozi yake kuharibika. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Hakuna jambo gumu usiloliweza, Mungu uliye hai. Ukampeleke mtoto wako huyu kwenye bandari aliyokusudia ya uponyaji na uzima. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji. Ninaomba kwa ajili ya biashara ya mtoto wako inayopitia dhoruba, dhoruba ikaondolewe. E Bwana, ukaondoe dhoruba na kuweka shwari kuu kwenye biashara yake, mpeleke kwenye bandari iliyokusudiwa. E Bwana Mungu liye hai, asante kwa maana hautamwacha mtoto wako huyu wala hautampungukia. Msaidie yule anayehitaji msaada wako, e Bwana, wala wanahitaji kuanzisha biashara, kukihitaji mitaji, ukawasaidie Mungu wangu. Wasaidie wale wote ambao Mungu aliye hai wamekata tamaa, wameona hamna tumaini jipya. Tumaini lako ninalitangaza mbele ya macho ya watoto wako leo, ya kwamba Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu Mungu unayejibu kwa moto. Achilia ulinzi ndani ya mwili wa watoto wako hao. Ondoa magonjwa, ondoa hila za adui zilizoshikilia maisha ya watoto wako hao. Achilia uponyaji ulio ndani yako, Roho Mtakatifu, ukawe ndani ya watoto wako hao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Yamkini unaijua dhoruba unayoipitia, usikae kimya, iongeleshe hiyo dhoruba yako. Iongeleshe kwa maneno ya kinywa chako, iongeleshe kwa sadaka. Hiyo dhoruba usiache iendelee kukushikilia. Tumeshaomba, mafuta tayari yamemiminika. Iongeleshe hiyo dhoruba kwa maneno ya kinywa chako, uisemeshe hiyo dhoruba, lakini utaiongelesha hiyo dhoruba kwa sadaka zako. Nami natamka baraka kwako unapoishika sadaka yako na kuisemesha hiyo dhoruba ambayo unaipitia, na utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.